Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kutembelea Chanika kwa ajili ya kuja kumuona Mama Rahma, au unaweza ukamuita mama wawili. Ni mama ambaye alibahatika kujifungua watoto wawili mapacha, mmoja akiwa anaitwa Rahma, mmoja Rashma, na wote ni wa kike. Na kwa bahati mbaya au nzuri, mmoja yuko sawa, ila mmoja na matatizo kidogo ya kiafya ambayo leo tumeamua kukuletea ili uweze kumsaidia kwa chochote ulichokuwa nacho ili aweze kumudu kumlea mtoto wake huyu. Tutasikiliza ni kipi ambacho kinamsumbua binti yake, lakini pia baba mzazi wa huyu mtoto yuko wapi, ndugu na jamaa na marafiki, familia ya huyu dada ambaye tunazungumza naye hapa, Mama Rahma, iko wapi? Tuko naye hapa, tutazungumza naye mawili matatu. Hii ni Chanika Zingiziwa. Leo tumekuja kumtembelea kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na hali ya watoto wake. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kanami mwanzo mpaka mwisho. Mama Rahma, habari yako?
Salama, habari za nyumbani?
Tunashukuru Mungu.
Kumu.
Tunashukuru Mungu. Vipi, mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, lakini bado ni mtoto kama hivyo unavyo.
Sawa. Mtazamaji anatamani kukufahamu. Unaitwa nani? Ni mzaliwa wa wapi? Na pia utueleze historia ya kwako wewe kwa ufupi tu.
Mimi naitwa Mwanahamisi Mwisheni, mzaliwa Morogoro, kijijini sehemu moja inaitwa Kinole, wilaya Mvuha.
Kwa ulizaliwa huko alafu ndio ukaja Dar es Salaam. Na kilichokuleta Dar es Salaam ilikuwa ni nini la?
Kilicholeta Dar es Salaam huku kilikuwa ni matibabu ya mtoto.
Sawa. Kabla hatujaenda kwenye matibabu, Mwanahamisi, umesema umezaliwa Morogoro. Umezaliwa kwenye tumbo la watoto wangapi? Yaani mama ana watoto wangapi?
Mamangu alibahatika kuzaa watoto 10.
10.
Wanne wamefariki, tumebaki watoto 6 ambaye mama moja. Ila baba moja ndo tupo yani wengi.
Mwinue huyu kwanza, maana naona kama hayuko sawa analia. Sawa sawa. Kwa jumla mpo mnaweza mkafika hata 14 hivi, 15, 16, 20 mnafika. Okay, sawa. Haya. Tupe sasa historia ya hawa watoto wawili mapacha, Rahma na Rashma. Ilikuwaje? Baba wa watoto hawa umekutana naye vipi?
Baba watoto hawa nimekutana naye tukiwa tukifanya biashara Ilala pale, anafanya biashara Ilala, nikakutana naye ni ustazi au niseme ni shehe.
Nataka nifahamu kitu. Ulipotoka Morogoro kwa mara ya kwanza ulifikia Ilala ama ulifikia wapi?
Bana, yani baada nilivyotoka Morogoro kule, baada nilivyokuwa nikaja huku Dar es Salaam nikafanya kazi mwa watu. Baadaye
Ulikuwa unafanya kazi za ndani.
nikaja nikaolewa, kuja kuolewa Mbagala. Ndoa yangu ya kwanza ikafanyika Mbagala. Nimeolewa kule, nimekaa kama miaka 8. Nimezaa mtoto mmoja wa kike. Yule mtoto kwa bahati mbaya amefariki akiwa na miaka 3 na miezi 6. Baada ya hapo nikaachana na yule mwanamme. Kuachana na yule mwanamme nikarudi zangu tena wapi, kwenye familia ya Buguruni.
Kwa hapo Buguruni ni kuna familia kwamba ndugu, kaka.
Lakini nilikuwa na kazi zangu, nilipanga chumba pale, nikawa naendeleza kazi zangu ndogo ndogo, nalipa kodi yangu ya nyumba. Nikaja nikapata tena mwanamme mwingine baada ya miaka 8 tena hiyo, nikapata mwanamme mwingine wa Kisambaa huyo. Akaja akanioa, kunioa nikazaa tena mtoto huyu mmoja. Sasa hivi ana miaka 8, darasa la pili. Kwa hiyo hapo baada ya kufikisha miaka 3, mamake mzazi alikuja akanamwambia mwana, mtoto mkubwa huyu, huyu mwanamke ameshazeeka, hawezi kuzaa tena. Kwa hiyo inabidi umuache. Mimi huyu sina mkaza mwana kama huyu. Umeona? Yule mkaka itabidi afanye nini? Aniache. Baada alivyoniacha nikakaa. Nilivyokaa bado mimi natamani tena kuzaa kwa sababu mtoto mmoja, bora yule mwingine angeniachia Mwenyezi Mungu, lakini yule mwingine ndio Mungu ashanipokonya. Kwa hiyo nikawa bado, ina maana nilikuwa sijawahi kutumia kinga ya aina yoyote. Alafu katika maisha yangu nikawa namuomba Mwenyezi Mungu aniletee mume bora, mume mwenye dini ili kunirudisha maadili niliyokuwa nayo. Najua mwenzangu ana dini, mwenzangu ni Muislamu, kwa hiyo anaweza kunifundisha mimi kwa kila kitu ambacho sikifahamu mimi, yeye anakijua, yeye ataniongoza vizuri.
Basi baada ya kutembea tembea ndo kuja kukutana na babake huyu. Lakini babake huyu kukutana naye niishaanza kukutana naye wapi? Toka tunaishi Mbagala. Lakini sio kama kuishi Mbagala niko nakutana naye kimwili, hapana. Kule darasani, ni chuoni na maana tulikuwa tunaenda kwenda kusoma. Baadaye kuja kupotezana pale ndo tumekuja kukutana tena wapi? Ilala, hapo sokoni kazini kwake. Ndo akaja akanitongoza. Basi mimi nikasema huyu mwanamume ana dini yake, na kwa sababu mimi nitasema eti mimi kwa Mwenyezi Mungu nimetubu sitozini, nitakuwa bado sijafanya nini? Nitajiongopea kwa Mungu. Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kuzini, lakini ninapokuwa na mwanamume mimi ndo nitasema sitozini tena, nitakuwa nimetubu. Basi alivyonitongoza yule kaka sikuweza kumkataa, nilikuwa nipo tayari kuolewa hata mitala, kwa sababu yule mume niliokuwa namtarajia au yule mume niliokuwa namtaka Mwenyezi Mungu ameshaletea.
Na hapo Ilala ambapo mlikuwa mnafanya biashara, na ulikuwa unauza, ulikuwa unafanya biashara gani? Ilikuwa gengi ama ilikuwa ni nini?
Yeye ni mfanya biashara, alikuwa anauza nazi za jumla. Na mpaka mimi pale nilikopo nikienda nachukua mfano nazi au nachukua na makabichi.
Na wewe?
Huyu nachukua makabichi mimi na kazi yangu nikopo natembeza tembeza mitaani mwa watu, nalikatakata natembeza. Umeona? Basi nikaja nikakutana naye siku ya kwanza, siku ya pili ananitumia message. Mimi kuna zawadi nataka unipe. Zawadi gani? Zawadi unayo mwenye? Nikamwambia mimi sina zawadi ya kukupa wewe. Zawadi unayo mwenye? Basi kuja kukutana naye tena ananiambia mimi nataka zawadi. Zawadi gani unayo mwenye? Zawadi gani nataka huko? Ina maana nataka anigeuze. Nikamwambia hapana.
Ndio alichokwambia.
Tumegombana tukagombana.
Na muda huo ulikuwa tayari ushaanza naye mahusiano.
Siku moja tukagombana, lakini hajaweza kunigeuza, nilimkatalia. Nikampa sehemu hiyo ambayo inayohitajika. Tukaja pale
Na ni ustadhi kama ulivyosema.
kazi kabisa Ni madrasa anafundisha na msikitini anaswali kabisa.
Na madrasa anafundisha.
Basi tukaja tukakutana tena, nikamwambia siku ya tatu nikamwambia mimi kwa nimekwambia mimi nataka huku, nikamwambia mimi sikupi. Huumii wewe kwa akili yako unajua mimi unaumia. Huumii. Na mafuta haya hapa na mafuta yake madogo madogo kama hivi. Na mafuta hapa na kupaka huumii. Nikamwambia mimi sitaki. Kama unamgeuza mwanamke wako ni huyo huyo. Basi pale tumegombana. Nikaja nikapata usingizi. Hivyo kuja kupata usingizi kuja kupekenywa hivi na mimba watoto wawili sawa. Ndo hawa watoto. Toka hapo hatuna tena mawasiliano mpaka leo hii. Kuja kumwambia mimi nina mimba, ananiambia hiyo mimba ya kwako. Kwani ulikuwa utumii kinga yote? Nikamwambia mimi nilikuwa situmii kinga yote. Kwa sababu gani? Na ulijiamini vipi kukosa kutumia kinga? Nikamwambia mimi siwezi kutumia kinga kutokana na watoto sina. Mimi maskini. Na kama maskini hata mtoto ninaye huyo huyo mmoja bado natamani mimi kuwa na watoto. Mimi naachika kwa wanaume kwa sababu sizai. Mimi nakunywa dawa za hospitali au za kienyeji kwa sababu mimi sizai. Huenda ninapozaa labda ndo naweza nikakaa kwa mwanamume. Shauri yako mwenyewe. Mimi sikushauri utoe, sikushauri ukae nayo. Nikamwambia basi. Nikakaa mimi naona sijiwezi, ndo nikaamua nirudi zangu kijijini.
Kwa hiyo kabla ya wewe kuondoka kijijini, yani way back huko alikuwa anaikataa hiyo mimba kuilea. Na alikuwa anakwambia kabisa kwamba yeye hahusiki, kwamba hiyo mimba ni ya kwako peke yako.
Basi na mimi sikuweza tena kuitoa ile mimba kwa sababu kwanza naogopa. Nikitoa hii mimba naweza nikafa. Kuna bibi yangu mmoja nikamwambia, bibi mimi mjamzito. Lakini kaniambia wewe Mwanamisi usije ukasubutu ukatoa. Toa uone. Iache mjukuu wangu. Wewe watoto unao wewe? Una watoto wangapi? Au unategemea yule mwanao mmoja Kauthari basi usitoe. Na maana unashindwa kumlea mtoto wako mmoja. Kaambia sishindwi, basi usitoe. Kama ukishindwa rudi nyumbani ulipokulia pale. Nikamwambia sawa. Basi nitabidi nikae nayo. Kukaa nayo baada ya miezi 4 au 5 nikajiona mimi ni mzito sana, ndio sababu ya kutoka huku nirudi kijijini.
Mimba ilikuwa na miezi mingapi?
5 ndio nimetoka hapa nimeenda kijijini. Na biashara hapo ndipo zipo Nikasema nikishajifungua kwa sababu mwenyewe kitanda ninacho, godoro ninalo, vyombo vidogo vidogo ninavyo mwenyewe, mimi sishindwi.
Ilipokufa.
Mbona wengi wanatembeza mboga, wanafanya biashara zao na watoto zao migongoni, nitaweza kupambana na watoto na mtoto wangu mgongoni tu, maisha
Kipindi hicho ulikuwa hujui kama una mapacha au una mmoja.
na mapacha. Lakini nilikuwa mzito sana, afu nilinenepa, nilikuwa mnene sana, tumbo kubwa. Basi mpaka mimba ilivyofikia natoka kule, kwa sababu mpaka hospitali za vijijini kule walinikataza kunipima. Akaniambia we, hapa sisi hatukutaki, unaenda Morogoro mjini.
Basi uchungu nao ulivyoniuma nikasema mimi hospitali za huku wameshanikataa. Basi wadogo zangu waliweza kuchanga hela wakamtumia mama. Siku ilipofika mama akanichukua kanipeleka Morogoro mjini, nikalala kule. Asubuhi nikajifungua saa 2. Saa 2 nimejifungua huyu Kulwa. Saa 5:30 nimejifungua yule Doto.
Turudi hapo. Au wadogo zako ambao wamekuchangia pesa ni wadogo zako ambao umezaliwa kutoka tumbo moja la mama?
Tumbo moja mama moja, yani kuna mdogo wangu mmoja ndo anafanya biashara zake, ndo aliweza kumtumia mama kama shilingi 40,000. Alafu shilingi 30,000 mama akatuma kule kule, akakopa kule kule maeneo ya nyumbani. Lakini hapo hapo hizo hela zilizotoka, mimi ilikuwa ni changamoto kwangu mimi. Ni masimango kwangu mimi mpaka leo hii.
Kwamba yule mama yako mzazi ndo alikuwa anakusimanga ama yule aliyetoa pesa?
Ni ndugu zangu, yani ni huyo mdogo wangu. Mimi ananihudumia kama vile yeye ndo alonitia mimba mimi. Kwa hiyo ile kero ya nyumbani ndio zaidi iliyonitoa mimi mpaka nafika huku leo hii mimi.
Kwa hiyo baada ya kuona sasa, baada ya kujifungua ukapata watoto wako wawili Kurwa na Doto, na ulirudi nao nyumbani. Ulikaa hospitali kwa muda wa miezi mingapi?
Hospitali nilikaa siku 2.
Baada ya kujifungua ukapewa watoto wako?
Nilijifungua siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mimi nimeruhusiwa.
Haya, sawa. Baada ya kurudi nyumbani sasa na watoto wako wawili mapacha.
Basi nimekaa nyumbani, walikuwa vizuri tu. Huyu anacheza, huyu ukimnyonyesha anashika ziwa mwenyewe. Baada sasa miezi 4 nikawa sina shida yoyote. Ila ilikuwa kwenye changamoto labda huduma za watoto, kuhusu sabuni, kuhusu kula kula unga, lakini nikaa mwenyewe zile napambana nazo. Naweza kule kijijini naokota makuti haya, nachonga michelewa, nauza.
Baada ya kujifungua, yule mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano sasa alipata kufahamu kwamba umejifungua watoto wawili?
Nilimpigia, yani nilivyojifungua toka nipo hospitali nikamwambia mimi nimelazwa. Wewe hajatuma huduma yote.
Na alituma huduma gani?
Wewe nani? Nikamwambia umenisahau, mimi ni Mwanamisi au Mama Kausari wa. Ah, sawa. Baada nilivyojifungua nikamwambia mimi nimeshajifungua watoto wawili. Hao wako kwako wewe.
Ndio alichokujibu
Hao wako kwako wewe. Nikamwambia sawa kama kwangu mimi. Lakini mpaka nimeruhusiwa, nikarudi tena nyumbani. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikampigia na watoto wawili. Kwa hiyo unatakaje? Mbona umenisahau? Ulitakaje? Wewe uchizi wako bado hujapona eh? Nikamwambia sawa, kama mimi ni chizi, asante. Toka hapo sikuweza tena kumpigia simu tena mpaka leo hii ninachokwambia.
mpaka leo.
Na hata sasa hivi ukimpigia simu hapokei, akiona namba yangu hapokei mpaka leo hii.
Tutampigia kwenye namba nyingine ngeni ili tumsikilize yeye anasemaje. Tuendelee na story sasa. Baada ya miezi 4 ikawaje?
Baada ya miezi 4 naanza kuwatenga hawa watoto chini. Si unajua watu wakubwa sasa inabidi watenge chini. Sasa namtenga chini yule, yule anakaa lakini kagima hivi anakaa hata kama anayumba lakini sio sana. Sasa ukiwa unamtenga anaondoka moja kwa moja mpaka chini. Yaani kama vile anaswali. Mbona nikaa nasemaje huyu kwa sababu alikuwa chini, yule alikuwa juu, yule atakuwa kamkalia huyu. Umeona, ndo nikawa najipa tumaini hiyo. Huyu bado mifupa yake laini kwa sababu alikuwa chini, yule mwenzie juu, afu yule ana kilo pamoja alivyozaliwa huyu alikuwa na kilo nyingi, lakini baadaye yule akaja anaonekana na kilo nyingi, huyu ana kilo ndogo. Ehe. Basi baadaye sasa kama kwa miezi 4 kama wiki 2 au wiki 3 akaja akapata homa. Joto tu la kawaida. Huyu ana homa. Ili kunionyesha kwamba mtoto ana matatizo gani, ndo akaanza kufanya hivi. Anakakamaa, analia, analia vibaya, analia, analia. Toka hapo mimi sijawahi kulala usingizi. Nimekuja kuanza kulala usingizi huku niliko da. Mtoto analia usiku mzima. Sisi tunasema nini? Labda njaa. Hata usiku mimi saa 7, saa 8 mimi nainuka nakoroga mtoto uji nampa anakunywa. Na unapokunywa uji kama yule mtoto ambaye mchana hujampa uji ananyanyuka anakuwa na nguvu za ajabu. Basi anakunywa kabu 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 kabu, lakini anakuwa bado anaendelea kulia, ni hivyo hivyo, mtoto ni kulia tu. Basi ikaenda enda mpaka huyu mpaka anasimama dede, lakini hali ikawa bado iko hivyo hivyo.
Muda huo bado uko kijijini Morogoro.
Bado nipo kijijini Morogoro. Basi
Na hapo ulipokuwa unakaa ulikuwa unakaa kwa mamako mzazi, bado yuko hai, na baba mzazi bado yuko hai.
2009.
Basi kule tunahangaika mara hospitali mara hivi, mara huyu anakwambia chukua majani haya mnyoshe, nachukua majani haya mara nachemsha na mnyosha, mara nenda si kwa mganga fulani, maana unajua ukiwa unauguliwa unahangaika. Sasa akaja akapata homa. Kupata homa akaja akapoteza kabisa fahamu.
Hiyo ya mara ya pili sasa, ukiacha ile ya kwanza.
Akaja huko huko nyumbani akiwa na miezi 6 nafikiri au 7, akaja akapoteza fahamu. Kupoteza fahamu nampeleka hospitali. Vipi? Maana kalia sana, akatetemeka sana, baadaye akaja ule ule kama vile ndo usingizi umempata, kumbe ndo kashapoteza fahamu. Nafika pale umeona daktari ananiambia, mama wawili mwanao sina uwezo wa kumfanya chochote, na kuandikia umpeleke hospitali kubwa. Nenda sasa kama hivi, nenda Mkuyuni. Sasa umeambiwa umetoka Amana, umeambiwa nenda Muhimbili. Nikaambia sawa. Ilikuwa usiku. Basi naambia pale sasa ndugu anasema mvalisheni nguo, anamvalisha nguo mtoto haji hana lolote lile. Kumvalisha mtoto nguo, anasema tuondoke nyumbani. Nikaambia twende nyumbani vipi? Huyu mtoto nimeambiwa mimi nimpeleke hospitali moja inaitwa Mkuyuni, nyinyi mbona mnaniambia nimpeleke nyumbani? Basi mimi kwa akili yangu najua kashafanya nini? Kashakufa tayari. Mama ananiambia inuka twende nyumbani. Wewe una hela kwenda hospitali kubwa nani Mkuyuni? Nikamwambia ndio nayo. Unayo? Nikamwambia ndio nayo, kwa sababu nilikuwa nauza sigara na nilikuwa nachonga michelewa mwenyewe nauza kwa sababu ya sabuni za hawa na unga wa hawa. Basi twende nyumbani, inuka jikaze, ndo kuuguza watoto, ndo uleaji wa watoto, inuka. Basi pale watu wamejaa usiku tele, mimi pale itabidi ninyanyuke, mimi niende nyumbani, mimi najua mwanangu kashakufa. Mpaka nafika njiani nauliza swali, mimi mwanangu Kulwa nimeshakosa kashakufa. Mwanangu Doto yuko wapi? Twende nyumbani. Doto huyo huko kabebwa. Basi wewe twende tu nyumbani, mwanao kashabebwa. Mimi huyo narudi nyumbani. Kufika nyumbani anambia, si unajua vijijini, hey, nyinyi bado yupo hai, anapumua, mkorogeni sukari mumpe. Mkorogeni sukari nyingi mumpe. Wanamkorogea sukari nyingi, wanampa. Mbona inarudi? Mpeni hivyo hivyo, mkabeni huyo. Lakini bado inarudi. Na haya mwacheni. Kakaa ndani mpaka kwenye muda saa 4:30.
Usiku au ni asubuhi?
Ananiambiaje? Haya nenda ndani, mama hapo anapika. Mimi njaa inaniuma, napika mimi nile. Mama anapika mboga, anakula, mimi hapo tena sina nguvu tena. Ananiambia Mwanamisi, inuka ndani kamwangalie mwanao. Naingia ndani mimi namwangalia mwanangu mpaka namuogopa mimi mwenyewe. Jicho kafumba, akasema da, nikamchukua namweka miguu labda nijaribu kumkabaziwa labda atanyonya, lakini wapi kunyonya anyonyi. Basi akalala mpaka kufika saa 7 yule kashtuka. Alivyoshtuka akamtingisha dadake miguu, anamfanya hivi, huyu astuke. Anamtingisha hivi, huyu ashtuke. Itabidi amlalie tumboni puu kwa nguvu. Kumlalia huyu akashtuka. Kanyanyuka. Alivyoamsha macho yake ananiita sa mama. Mimi nainuka namwangalia huyu, macho anafumbua hivi. Mwanangu macho anafumbua. Namchukua mtoto huyu namweka miguuni, namnyonyesha. Asubuhi yake mama ananiambia mimi naenda shamba. Kama naenda shamba mtoto huyo akirudia hali kama jana, usije ukampeleka hospitalini. Usimpeleke hospitali. Usije ukampeleka hospitali. Mimi sijui kwa nini.
Na ukuuliza kwa nini?
Mimi sikuta yule ni mzazi, huwezi kushindana naye. Usimpeleke hospitali, nikamuitikia tu sawa. Basi kufika asubuhi yeye alipoondoka saa 12 kasoro mpaka saa 2 na akoroga tu huyu, lakini kila nikimwangalia mwanangu hali bado. Nilichofanya nilikuwa kama na shilingi 6,000 kwenye mfuko wangu, nikabeba nikakoroga uji mwingi, nikajaza nguo zangu kwenye kitenga, nikajaza uji wangu kwenye chupa, nikaambia Kauthari beba mkoba. Nikamtuma mtoto wa mdogo wangu Yusufu, mbebe Doto nisindikizeni. Mama mkubwa unaenda wapi? Nikamwambia naenda Mkuyuni nampeleka mwanangu hospitali. We bibi, sikakwambia usimpeleke mtoto hospitali. Nikamwambia we, naomba niache. Kabeba wanangu huyo mpaka stendi, achukua pikipiki pale, dada unauguliwa mpaka mkoni 1500. Kafika pale kaniambia usinipe hela pikipiki dada. Mimi nimekusaidia, hiyo hela itakusaidia kwa sababu ya huduma ya mtoto wako. Mpaka ndani kwa dokta, dokta akampima akasema da, wewe uliandikiwa toka jana umlete mtoto hospitali, unamleta leo. Wengine akasema usimuoji. Huyu dada akashachanganyikiwa tayari. Kwanza tumwangalie mtoto jinsi alivyo. Basi pale wakapambana naye, mtoto akaja akakaa sawa. Nililazwa pale kama siku 4, nikatolewa.
Na ulikuwa umewapa taarifa nyumbani kwamba mama anafahamu?
Ni baada nilivyolazwa nikaambia mama, nikampigia simu mama, simu yake haipatikani. Nikaja nikampigia simu mdogo wangu ambaye alipoenda kwenda kumsaidia kulima kwenye shamba la mdogo wangu. Nikamwambia Aziza, mimi nimelazwa hospitali. Wewe dada sio muelewa. Mama kashakwambia usimpeleke mtoto hospitali. Wewe kwa nini umeenda hospitali? Hiko ndicho kopo nakitaka kulazwa. Unaona raha kweli hospitali. Nikamwambia sawa, nilikuwa sibishani nao. Nakata simu. Wakaanza kupigiana simu wote. Nikawa napokea sasa simu za kutoka Dar. Wadogo zangu wote. Kuna mwingine kaolewa Kiwalani, mwingine ndio huyo mdogo wangu mwingine yupo Mbagala. We dada ndio umelazwa? Wapi? Mkuyuni. Kwa hiyo mtoto ndo bado kazidiwa sana, ngambia ndio chikopo nakitaka hicho. Kwa sababu mama akakwambiaje wewe sio muelewa. Mama akakwambia usimpeleke mtoto hospitali. Wewe umejifanya kubeba mtoto hospitali. Sasa mkiwa na maana gani? Hivi uuguliwe na mtoto wako afu kose kumpeleka hospitali? Kweli inawezekana wapi? Mi siwezi, kwa sababu hata nikisema nimuache, sijui Mungu anamuua lini. Sijui Mungu alipomwandikia huyu mtoto, hata kama ndio mlemavu. Kwani walemavu hawapeleki watoto hospitalini?
Na mda huo alikuwa tayari kashajulikana kama ni mlemavu.
Hapo kwa sababu hakai chini, kwa sababu kashafikisha miezi 7 tayari, hakai chini wala mwenzie tayari sasa anasota na matako yake. Je, nifanyeje? Shauri yako mwenyewe. Basi siku ya pili yake mama asubuhi ndo huyo anakuja, kaja kaniona pale, umekula? Kaambia lakini kiunyonge mzazi wangu. Basi baada ya siku 3 ya 4 nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, lakini ikawa hali bado na changamoto. Ukishakuwa hivi mengi anakukuta kwenye familia, huyu kaongea lake, huyu kaongea lake. Kakangu anakasha kwambia, yani mpaka kakangu alishazuia watoto mama asiwabebe watoto hao, ambaye kutoka yeye ndo mimi mama moja. Aliwaambia ole wako siku moja nimkute mama umembebesha watoto zako.
Sababu?
Haijajulikana kwa sababu mama anaumwa umwa pressure nini, mama mahoma homa kwa sababu ya watoto zako wewe. Kweli mama anaumwa kwa sababu ya watoto zangu mimi ndio. Kama vipi yani ungekuwa mtu wa maana ungesema tukuchangie nauli uende kwa bwana wako. Wewe umeona mimba lako hapa, ulitaka sisi tukuhudumie sisi mpaka lini? Nao watoto zako tukuhudumie sisi mpaka lini? Wewe jihesabie mpo ngapi? Uko wewe Kulwa Kausari mpo watatu watoto na wewe mwenyewe wanne. Mama hata chakula ndani hakikai. Kumbe ndo sababu yote.
Kwa ilikuwa yote haya yanatokea kwa sababu chakula wanachomnunulia mama yenu kinakuwa hakikai ndani na wewe unakula. Na wewe wakati unafanya biashara ulikuwa hutoi pesa kwa ajili ya kumpa mama labda?
Nanunua kwa sababu pesa unaoipata haikizi mahitaji. Unakuta mtoto anaumwa, dawa kule inabidi ununue. Unakuta watoto sabuni, unakuta saa nyingine unga ndani hamna, itabidi ununue unga robo, utapikia watu chakula. Kwa sababu huna uwezo wa kununua unga kilo 1 au kilo 2 kulisha watu wote wa ndani. Uwezo huo nakuwa sina. Na kama sina kule vitu vingi, naweza nikachukua ndizi, naweza nikaenda kuna matunda fulani yanaitwa mashesheli au muogo au magimbi, na yaponda ponda yale. Namtafuta mtoto anaenda kunitungulia nazi kwa sababu baba kaacha minazi, na yaunga vizuri kama futari. Kwa hiyo nawalisha hawa, wanakunywa maji wanashiba. Ni hivyo. Kwa hiyo changamoto baada ilipotokea kule mpaka mwezi wa 12 mdogo wangu alikuja, dada bado upo? Basi ikawa ni shida, ni shida, ni shida mtindo mmoja mpaka siku moja akawa amekaa jikoni anambia mama, sasa dada yako nitamkomesha safari hii. Utamkomesha na nini mama? Najua mimi nilikuwa sielewi chochote. Basi siku ilipofika kweli mama alichoongea kakitimiza.
Alifanyaje?
Alifanya kwamba mtoto yule kapika chakula, ugali anapakua ugali, mama kanyanyuka kaondoka. Kumbe kaingilia njia ya chooni kama vile uingilie huko katokea huko, sababu kaka yuko mbali, kaenda kwa kaka nyuma, kaenda kakaa kwenye nyumba ya kaka ambaye kutoka yeye ndio mimi. Sasa ugali ulivyoiva, mdogo wangu mama Ikramu anaita mama, mama anaingia ndani, mama yupo, anaenda chooni, mama yupo, anapandisha juu atafuta mama, mama yupo. Unaona dada, mama hayupo kwa ajili yako, unaona? Kamtafute mama alipo wapi, kamtafute. Basi pale ilikuwa ni mdogo wangu anamtukana.
Kwamba wewe ndio ulosababisha mama yenu akaondoka.
Yaani wewe ndio umesababisha mama aondoke, mama kashakuachia nyumba. Sasa leo ulali.
Na ni mama yako mzazi kabisa.
Ni mamangu mzazi kabisa. Kwani sababu kubwa ni nini? Mimi mbona nilishaomba msamaha? Mimi mbona najua kila kitu ambacho najua sababu kubwa nimezaa nje ya ndoa. Lakini mbona wangapi wanazaa nje ya ndoa? Mengi yananikuta mimi na lakini hili sasa, lakini siku niniweza kunyamaza kimya.
Katukana, katupa vitu vyote, nguo inayoitwa ya Kauthari, nguo inayoitwa ya Kulwa na Doto, nguo inayoitwa ya kwangu ilitupwa barabarani kule. Vitu
Na Kauthar ulimchukua, uliondoka naye
Kauthari yupo kijijini, nilianza kumtambulisha kwa sababu ya shughuli zangu, na anasoma darasa la pili huko huko nyumbani.
huko huko, umemwacha kwa mama yako.
Yaani nafumba masikio, naziba masikio kama sina mtoto vile, lakini kumbe mtoto naye kwa sababu ya namshughulikia huyu kwanza. Umeona? Sasa yote mpaka anatokea hivi. Basi pale ilikuwa ni vurumai, katupa vitu vyote, takataka zote za ndani na kuniambia sasa nakuja, huyu alilala. Nakuja namtoa mwanao Doto, namtupa kule paka wako, toa paka wako uondoke. Katafute bwanako ulozaa naye. Mdogo wangu wa mwisho kazaliwa 91. Kaambia sawa. Basi akakaa pale watu wakajazana, namtaka jirani atokee. Yaani mwenye kutaka mwenye jirani atokee aje. Basi baadaye kaka anarudi kutoka kijijini kwao kule, si unajua wanaume usiku wanazurura. Mpaka saa 4 afika pale anakuta vipi? Mama kaondoka, kaenda wapi? Hatujui, mama kakimbia kwa sababu mama Kauthari mama wawili huyo ndani. Mama dada ndo kamsababisha mama aondoke. Huyu atamuua mama, huyu lazima amuue mama. Basi ilikuwa yani shikamana shikamana, huyu akaanza kulia alilia.
Natamani kufahamu kitu kimoja kabla hatujafika huko. Uliwahi kumkosea kosa lolote mama yako?
Sijawahi kumkosea kosa lote. Sielewi kwa sababu mimi ni binadamu au mimi ni mtoto, lakini sijaelewa mpaka leo hii.
Yaani labda uliwahi kufanya kosa ambalo lilopelekea mpaka wewe akakunaniliu, au uliwahi kufanya tatizo lolote nyumbani lililopelekea mama kufanya vyote?
Kosa lolote, ila kosa unaolifanya au kosa ambayo mpaka siku ya kikao cha huko ambao nimelisikia mimi, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi chochote, naona matokeo jinsi yanavyotokea. Ina maana kuja kuhojiwa au kuja kukaa kikao chao kati ya familia, wanauliza jamani, Neema na Fatuma mnakaa sana karibu na mama, nadhani mtakuwa mnaelewa kati ya mama na dada au kati ya mama na mama wawili au Mwanamisi, tuambieni. Mama mwenyewe anasema kwamba sababu kubwa kuu dada anaenda anahadisia hadisia hovyo kwamba mama amsaidii watoto zake. Kwa hiyo hiyo mama akisikia kwa majirani wanaongea ongea, kwa hiyo yeye dada ndo anahadisia. Nikamwambia sio kweli. Kama ni hilo sio kweli, kwa sababu mfano wewe una mtoto au watoto hivi, unabeba watoto wawili unapeleka hospitalini, hivi unabeba watoto wawili unahangaika, mamako mzazi wapo, hivi majirani watakosa kusema eh? Au kuna mambo tu atatokea pale, utaanza neno si neno, utaanza kuongea kwa majirani wengine wakisikia watasema. Ina maana siku ya siku vile wanavyohadisiana, wanakuja wanafanya nini, watakuja atakuja kusikia mwenyewe live. Akija kusikia ndio wale anakuja kusema mimi Mwanahamisi au mama wawili kaenda ananitangazia. Lakini mimi siwezi kumtangazia mzazi wangu maovu, hata kama anifanye chochote. Mzazi ni mzazi, huwezi kushindana na mama, jiwe na nazi sio sawa. Lakini yeye ndo sababu ni hiyo mwenyewe na anasema kwamba hivyo.
Baada ya hapo sasa vitu vikatupwa nje, kakako akaja, mama alirudi ama ilikuwaje?
Mama alirudi kwenye muda kama saa 5:30 au saa 6 kurudi pale usiku.
Usiku.
Mimi nikawa nimeshatoka sasa mle ndani. Mimi nikawa nambembeza, alikuwa analia sana huyu, yani sana, na hajanyamaza siku ya usiku mzima. Umeona?
Ulitoka na vitu vyako vyote, nguo, kila kitu.
Sijatoka, nilitoka na mimi tu na huyu, vitu niliviacha kama vile vile alivyovitupa. Nikamwambia na yeye atavirudisha mwenyewe ndani. Yeye alivyovitoa yeye ndo atavirudisha mwenyewe ndani. Basi baada ya hapo umeona, kina kaka sasa anatafuta dada mwenyewe kwa wapi, washapigiwa simu mpaka watu sehemu tofauti tofauti, ndugu wa mbalimbali wakaja pale. Umeona vipi dada mwenyewe kwa wapi mawili? Sijui sijui sijui. Kidogo kuna kaka mmoja akaniona, nini tumeona simu kule inawaka. So mama wawili alikolima, kwa sababu mama aliniambia tafuta shamba ulime, hao watoto zako watakulia nini? Watoto zako watakula nini? Kwa hiyo tafute shamba popote ulime. Nikamwambia sawa. Mimi kuna sehemu nitafuta sehemu nikaa nimelima. Kwa hiyo nimeuacha mpunga mkubwa tu na wameuvuna tayari. Basi ndo akaja mawili mawili, naitikia be vipi? Nikamwambia safi. Kwani imetokea nini? Nikamwambia mimi sielewi. Imetokea nini dada? Nikamwambia mimi sielewi. Arudi nyumbani basi na mtoto. Mimi narudi nyumbani. Kufika pale mama karudi pale. Ehe dada imekuwaje? Mimi sijaweza kuongea chochote. Sijaongea neno la aina yoyote zaidi ya kupiga magoti Nilipokaa mpaka alipofikia mama yangu, alipokaa mama, nikamwambia mama, nimekosa. Mama nisamee, mama samahani, najua nilipokosea mama ni wapi. Kwa mama naomba nisamee, nipo chini ya miguu yako. Mbona unakimbilia kuomba msamaha? Unajua makosa yako? Najua, nimemwambia ndio, najua makosa yangu nilipokosea wapi mama. Kwa hiyo naomba mimi nisamee, kwa sababu mimi ndio msaada wake mkubwa. Sasa kwa sababu sasa hivi sina msaada wa aina yoyote. Hata niambia na shida na sabuni, naweza kumtumia 500 na sabuni.
Kwamba ulipokuwa Dar es Salaam wewe ndio ulikuwa namba moja kwenye kumsaidia.
Kwa mimi ndio ni msaada wake ni mkubwa. Yaani kati ya familia yote, yani mimi ndio msaada wake mkubwa. Lakini leo hii mimi sina mbele sina nyuma, kwa ndo hivyo. Kaambia mama, mimi najua nilipokosea wapi mzazi wangu, ila naomba nisamee, nipo chini ya miguu yako. Unakimbilia kuomba msamaha. Nikamwambia ongea, nikamwambia mimi sina la kuongea. Nitaongea nini? Ila wewe mzazi una uwezo wa kuniamulia mimi kama mimi ulichoamua wewe. Basi pale akaongea dada, mama, dada akaomba msamaha, basi msamehe. Mama akaanza kuongea, kaongea, nikamwambia mimi sina la kuongea, ila mimi kubwa mama anisamee. Basi haya tumeshamaliza, lakini ikawa bado changamoto bado inaendelea.
Maneno yakawa yanaendelea.
Maneno bado yanaendelea, watoto si na nini, watoto zako peleka watoto, itabidi utafute baba yao alipo wapi, wapeleke kwa baba yao, si nani. Basi na huyo mtoto akaniambia ni utahangaika naye, utabeba huyo mpaka bega itasugu. Akiwa na maana gani? Unafikiri hivyo unavyohangaika unafikiri anapona huyo? Sasa akiwa na maana gani? Nikaona hapana. Basi kama vipi, ondoka ulipokulia. Nenda ulipokulia huko, mimi kwa sasa itabidi pale mimi nitafute hela kwa juhudi zangu zote. Mimi usiku nilikuwa silali. Kakangu ashaniambia.
Kabla hujaendelea huko, natamani kufahamu hichi. Mama alipokuzaa ulikuwa unalelewa na nani?
Mama aliponizaa kanilea yeye, baada ya miaka 4 nimelelewa na babu yangu.
Na huyo ni babu?
Mjomba wa mama, ina maana bibi mzaa mama ni kaka yake binamu. Ndio alolea mimi.
Yaani ni kaka yake binamu, sio kaka baba mmoja mama mmoja.
Kaka yake binamu.
Na hujakaa na mama mpaka unapata akili yako timamu.
Sijakaa na mama mpaka napata akili yangu timamu, kwa sababu pale nimekaa, nimekuwa pale mpaka nimevunja ungo, mpaka wamenipa mila pale kunicheza nini. Nimekuja Dar huku nimepata kazi, ndio nimekuja Dar es Salaam huku mwaka 2000.
Sawa sawa, tuendelee pale ulipoishia.
Basi baada ya hapo tena matatizo yalivyo, itabidi mimi nitafute hela kwa juhudi zangu zote. Mimi kuja kupata hela nikaja nikachonga michele. Ilikuwa yani mpaka usiku natafuta makuti saa hizi. Kauthari akirudi shule. Kauthari kaa na wadogo zako. Anakaa nao. Mimi naenda pole natafuta makuti, nikichonga nimechonga makuti nikauza, nikapata kama shilingi 8,000, nikamnunulia mwanangu shati. Baadaye nikachonga tena nikapata kama makuti mifagio yangu 10 nikauza. Nikaja nikapata 10,000, nikamwambia hii 10,000. Nishaenda kwa mganga hapo, kaniambia natakiwa hela, natakiwa tiba ya huyu dawa si nini, nikamwambia hii sasa situpi kwa mganga, nishauza nguo zote, nishauza mashuka yote kwa sababu ya tiba ya huyu. Mimi hapa naondoka, nishachoka kero na mama, nishachoka kero na familia. Mdogo wangu
Na ulipoenda kwa mganga alikwambia huyu anasumbuliwa na nini?
alisumbuliana, ananiambia tu ana majini, ngambia kuwa majini hakuna, si ana mapepo. Yani basi unajua ukienda kwa sehemu kwa mganga urudi bure. Na mdogo wangu anakwambia sisi wewe toka ulivyo toka mimi nimerudi hapa nishanunua kiroba, tumenunua kiroba cha kwanza cha unga hakijakaa, kiroba cha pili hakijakaa, kiroba cha tatu leo kiroba cha nne dada hakikai kwa ajili yako. Uko wewe Kulwa Doto Kauthari wanne, unafikiri unga ndani unakaa tunamtumia mama.
Na huyo mdogo wako yeye alikuwa yuko na nani hapo nyumbani? Alikuwa yuko na mwanae au alikuja peke yake?
Alikuja likizo na watoto zake watatu.
Alikuja likizo na watoto zake watatu. Na wewe ulikuwa na watoto zako watatu, lakini unaonekana wewe unakula sana kuliko yeye. Okay.
Kwa hiyo nikasema hii mimi hivi shida mpaka nikamwambia hapana. Mimi hapa lazima niondoke. Watu wananiambia mama wawili jifunge moyo, usiambia basi kaa asili yangu mimi mwenyewe pale nafanya mambo yangu kimya kimya, hata kama ananunua sabuni lakini mwenyewe naficha. Mwisho wa siku nilipokuja kuuza mafagio yale yote kwa jumla kwa pamoja, nikamwambia hii hela sifanyii chochote, hii hela naondoka. Nikamwambia mama mimi naondoka. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda bwawani kwa babu, nampelekea watoto, naenda kumuona babu anaumwa na kansa ya kichwa. Umeona? Hivi ninavyoongea anaumwa na mwezi wa 10 anarudi tena kuja kuangaliwa hapo Msasani. Eti Msasani hapo Shalodi.
Nikamwambia mimi naondoka. Ehe. Hayo shamba ulolima atakuhudumia nani? Nikamwambia mimi naenda mara moja narudi. Kwa hiyo kukaa kunisaidia mimi, wewe una huruma na mimi. Yaani hapo nilishakonda, nilikonda. Nikamwambia hapana mama.
Juu ya maneno yote yale ambayo alikuwa anaongeleka, still bado mama alikuwa anatamani uendelee kukaa umsaidie.
Hapana mama, mimi naondoka. Naenda narudi. Basi hivyo nataka uende ukahangaike na huyo mtoto mahospitali, mwa waganga, si ndio? Nikamwambia sijui, ila mimi naenda narudi. Ah, sawa, mimi nimefunga safari huyo, kaondoka zangu. Nilivyofika bwawani wewe msalie mtume. Simu nilizokuwa nazipata. Kila mtu anaongea hili. Dadangu mkubwa akaja akanipigia simu. Ehe, umejifanya kubeba watoto zako hao mapacha. Na yule ulomwachia mama, umemwachia nani? Umemwachia bi mkubwa mzigo eh? Kamchukue na yule naye mwanao Kausari. Kama wewe bingwa kule watoto zako. Kamfuate yule mwanao wote ukae nao mwenye. Ah, mama naye kaondoka hapa, kaondoka huko nyumbani, najua sababu ya kutoka hapa kwenda kwa babu yake. Akanihadisia yale maovu ambayo yaliyofanyaje, yaliyotokea. Ambia sasa yote yanatokea wapi? Akaja akanipigia simu mdogo wangu. Kwa hiyo dada ndio umeondoka, umeenda bwawani. Ah, umemkimbia mama. Labda yule sio mama yako mzazi. Na hapo hauna lolote, unaenda kuhangaika mwa waganga kujua mtoto wako anaumwa nini. Wewe rizika na hiyo hali ya mwanao. Kwa hiyo wewe dada bado hujalizika na hali ya mtoto wako. Nikamwambia hata kama ndio nimeridhika na hali ya mtoto wangu au mtoto mlemavu, lakini kwani ndo atibiwi? Nitamuacha? Muache ndio. Sasa unahangaika naye wa nini? Nikamwambia mimi siwezi. Ndio pale baada ya pale nenda, lakini sijajua ndugu zako wa Dar es Salaam watakupokeaje.
Na alikupatia bei gani?
Babu yangu pale alinipatia kama 110,000. Ndugu zangu wadogo wadogo, wasichana wasichana walinichangia changia na wake zake kuja kuangalia kama nilikuwa na shilingi 50,000. Kwa nilikuwa na 160,000. Mimi ndo nakuja huku Dar, nilipofika huku Dar sikukaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi ndo naenda Msasani.
Sawa. Ulipofika Dar es Salaam, ulifikia kwenye chumba ambacho ulikuwa umepanga ama ulifikia wapi?
Nilifikia kwa kakaangu baba moja. Kufikia kwa kakaangu baba moja, kuona vile kaona huyu dada huyu, huu mzigo utakuwa wangu. Ndo akaanza pale maneno kuniwekea vikao,
Hapo tayari ulishaanza kwenda Msasani.
kuniwekea,
Na ulipoenda Msasani uliambiwa mtoto ana tatizo gani?
akaniambia pale mtoto ana utindio wa ubongo.
Na hilo ndio linalomfanya ashindwe kukaa na kakamai hivi ambapo.
Kama hivyo. Naona. Baada ya hapo sasa ndo ananiambia kwamba huyu mzigo utakuwa kwangu, kama mzigo utakuwa kwangu je, tufanyeje huyu mtoto? Kwa sababu kwanza mama kule kaondoka na mamake, hana maelewano na mamake. Nikamwambia mimi mama atabaki kama mama yangu mzazi, ila mimi sina kama sina maelewano naye, lakini mimi nahangaika na mtoto wangu, na isitoshe sasa hivi mtoto wangu ana tiba Msasani. Je, ninavyomwacha kumpeleka Msasani inakuwaje? Na mimi sio kama nimenakaa kwako au nakaa kwa kaka, kama miaka nenda miaka rudi. Kaona hapana. Itabidi aitishe kikao ndo kuniambia dada, hauna sehemu ya kukaa, itabidi uondoke.
Uondoke wapi sasa?
Niondoke ndo papajua mwenyewe. Mawili, urudi kijijini, la vipi urudi ulipotoka bwawani. Nikaambia sawa. Sijaenda, sijafanya process ya kurudi. Mtoto ndo alipoumwa, mimi nalazwa Amana. Baada
Subiri kwanza. Baada ya kurudi Dar, hukupata nafasi ya kumtafuta baba wa watoto hawa
nilimtafuta, ndo nikakutana na baba yake mkubwa, baba yao mkubwa. Umeona, kukutana na baba yao mkubwa,
ambao huyo mumeo ni huyo mwanaume aliozaa naye ni kaka yake.
siku naenda pale kazini kwake sijamkuta. Nikamuuliza, akasema Bakari leo hajaja kazini. Nikamwambia ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Ah, wewe ndo dada nakukumbuka ulikopo unakuja hapa ofisini kwetu. Lakini kwa sielewi kwamba nilikuwa na issue gani. Nikamwambia issue iliyotokea na Bakari ndo hii hapa da. Ndo watoto wawili. Nikamwambia eh. Basi mimi nitaongea naye, nitajaribu kuongea naye, tutataka atanitafahamisha. Ila mpaka Jumapili utakutana kati, utafute we ndugu zako na mimi niongeze watu wawili watatu ili tuliongelee hili swala, tuangalie tutakusaidiaje. Kabla ile wiki haijafika mimi ndio nimelazwa Amana. Nikaja nikapigia simu, nikamwambia mimi nimelazwa Amana. Umelazwa? Eh. Sawa, lakini hakuweza kuweka ushirikiano wa aina yoyote. Mpaka nimetolewa. Nilivyotolewa nikamwambia kina kaka,
Na ulivolazwa Amana, ni nani ambaye alikuwa anakuja kukuhudumia, kukuletea pesa ya kula labda,
hakuna pesa mtu aloletea kuhusu hela pesa ya kula.
na ndugu zako?
Yaani ndio hawa akija, yani leo mtu kaja siku mbili siku tatu mtu hajaja. Umeona? Yaani mimi nikopo napata msaada mle mle ndani ya hospitali. Yaani mle mle ndani ya hospitali hakuna mtu. Yaani ni ndugu mmoja tu, mtoto wa mjomba ndio wale kafuliza kuleta chakula kama mara tatu akaja
Mtoto wa mjombako, sio ndugu ambaye umezaliwa naye tumbo moja,
Sio ndugu ambaye amezaliwa tumbo moja. Ni siku tatu. Baadaye ndo ananiambia mimi naumwa. Nikamwambia basi pumzika kama unaumwa. Umeona, kwa sababu kutoka hapa mpaka kutoka Buguruni mpaka huku ni mbali. Huwezi ukaja huku unaumwa. Baada ya hapo tena siku mbili mdogo wangu ndo akawa anasaidia saidia kazi pale. Kwa hiyo anampa chakula yule mdogo wangu analeta. Wanampa chakula kama mara tatu. Basi siku zilizobaki zote mle mle ndani mimi mpaka natolewa hospitalini. Natolewa hospitali akaona wakawa najiuliza maswali. Dada umetoka hospitali siku tatu 20,000 umetoka tokaje ndani? Nikamwambia nimetoka. Umetoka tokaje? Kuna baadhi ya ndugu wameniuliza maswali kama umetoka tokaje ndani? Nikamwambia nimetoka. Huna deni? Nikamwambia sina deni. Huna deni? Nikamwambia sina deni. Hela umepata wapi ya kulipia? Nikamwambia kina wawili wameletea hela nimelipa hospitalini. Ah, sawa. Kama siku ya kwanza, pili, ya tatu, wiki ile akaanza dada akatolewa mtoto bado yuko mzima. Subiri. Kakaa tena kikao. Jamani tumesha tena kikao. Kuitisha tena kikao. Kwanza aliniongopea dada, naitisha kikao siku ya Jumapili, ndugu wote tukutane, kwa sababu dawa yake hii inayomsaidia imeisha, ambayo dawa yake inauzwa shilingi elfu hamsini na ngapi, 53,250 imeisha. Kwa hiyo inabidi tuchange hela ili umpatie ile dawa yake. Mimi nikaona jambo la maana, ni jambo zuri, sawa. Basi ile siku ilipofika amekaa kikao, jamani tumekaa kikao, dada tumchangie hela aondoke nyumbani, hana sehemu ya kukaa. Mimi kama mtu mwenye uwezo amchukue dada akae naye. Lakini akaa hapo kwake nanunua mwenyewe sabuni, nanunua mwenyewe unga, nanunua mkaa mwenyewe, nanunua sukari ya watoto zangu mwenyewe.
na unapika mwenyewe chakula cha watoto zako,
Na napika mwenyewe chakula cha watoto zangu. Nipo hapo kwa kakangu baba mmoja.
kwamba wewe pale ulikuwa unakula wewe kama wewe, lakini watoto walikuwa na.
Umeona? Basi
Sawa, nataka nifahamu hapo kwa kaka yako ulipokuwa unaishi ni nyumbani kwake ama ni nyumba ya kupanga?
nyumba yake. Kwa hiyo nilikuwa nalala na mtoto wake wa kike, maana kitanda kikubwa cha futi 5 kwa 6, afu kamchukua na mjukuu wake mtoto ambaye mtoto wa mwanangu, niseme mtoto wa mwanangu huyo, mtoto wa dada, ila dada huyo na yeye mama moja na mimi baba moja. Kwa hiyo na mimi asubuhi ukicha namwangalia mwanae. Mwanangu mbona unang'atwa na mbu siku ya kwanza, siku ya pili. Dada, mbona watu wanang'atwa na mbu sana? Nikamwambia mimi sijui kwa sababu watu wanalala wanalala na tupa mikono ndio maana nang'atwa na mbu. Wewe unalaza vibaya. Siku ya tatu, dada watoto unawabana. Nikamwambia hapa nifanyeje? Siku ya nne nikamwambia basi kaka mimi nashuka chini na wanangu, nalala chini ili niwaachie kitanda watoto zako walale sababu mimi nawabana. Yote hiyo kwa sababu nini? Ili nione uchungu nifanyeje niondoke. Lakini na mimi bado siombi hela kwenda Msasani, tarehe ikifika Msasani mimi naondoka. Tarehe ikifika ya Amana mimi naondoka kwa sababu ana hospitali mbili, Amana na Msasani. Basi kana kumbe huyu kila tukifanya hivi bado. Kila tukijitahidi tufanye hivi tumfukuze bado. Mimi itabidi nishuke chini, natandika mke, nikaona natandika lile paa, umeliona ile nguo ile? Na ikunja mara mbili na watandikia, alafu nilipewa mabaibui mengi kama manne bwawani pale. Nikaweka kwenye kiroba cha kilo 25, nikaweka kama vile asili ya godoro, nikazidumbukiza zile nguo, nikawa nafanya fanya hivi kama vile godoro, kwa hiyo nawekea watoto wanalala. Asubuhi ukicha ni hivyo, kaona kumbe kila mbinu huyu bado. Jamani, mwenye uwezo wa kukaa na mama wawili amchukue, mimi siwezi kukaa naye tena, mama wawili mimi siwezi kukaa naye huu mzigo.
Na sababu ya kusema yeye hawezi kuishi na wewe ilikuwa ni nini?
Aondoke basi, hantaki tena.
Hakusema sababu.
Watoto wanalia sana, watoto wanasumbua usiku walali, watoto wana kelele. Umeona? Kama walikuwa akilia analia vibaya mno. Huyu naye ndo kuumwa hakuishi. Je, lini? We muache dada, unahangaika naye mpaka lini huyo mtoto? Muache. Nikamwambia mimi simwachi. Nilichofanya sasa hapa nifanyeje? Itabidi nitafute watu mimi wanisaidie. Msaada nitapata wapi? Nikaanza kuomba omba. Dawa ya mwanangu zinaisha. Nitapata wapi hela za dawa? Nitapataje hela za watoto zangu sabuni, kula yao? Unaona? Basi itabidi nianze kazi ya kuomba. Nilichofanya kuomba ikawa hainisaidii. Itabidi niandike barua serikali za mitaa ili kupatisha msaada. Ina maana mtu unapompa barua, unapoisoma, akiguswa ananchangia.
Nilivyoandika ile barua narudi nyumbani nikaweka kwenye kabati, mke wake akaja akaiona akaisoma, akaja akamwambia mume wake, we mama wawili kashaandika barua anawazalilisha. Kuja dada kaandika barua anatuzalilisha. Bora aondoke, mimi siwezi kukaa naye, aondoke, aondoke, aende popote unapotaka yeye mwenyewe. Nikaenda kwa babu mmoja, kuna kiwanda kimoja, kwenda kule nikabeba watoto zangu wote wawili. Kwenda kule akaniangalia, akaniuliza maswali, huyu mtoto ana matatizo gani? Nikamwambia huyu ana ugonjwa wa kukakamaa kama kifafa. Nikamwambia eh. Hakuniweza kunioji maswali mengi, alichokifanya akanipa 100,000. Hii hapa itakusaidia kwa sababu ya dawa. Nikamwambia haya asante. Nikaenda kwa kamoja akanipa kama shilingi 50,000. Nikashukuru Mungu, nikamwambia haya asante. Nikaingia dukani nikamnunulia mtoto huyu dawa zake za mwezi mzima. Sikununua tena ile dawa ya maji ambayo ya bei ya shilingi 52,000, 53,250. Nilichofanya nikanunua baada ya ile ya maji nikanunua vidonge vyake kwa sababu vipo. Hata kama vigumu itabidi yale hivyo hivyo. Nikanunua dawa zake za mwezi mzima, nikanunua sukari, nikanunua unga, nikaweka ndani, nikasema sasa hapa nifanyeje? Mimi niondoke. Ndo kuna dada mmoja anakaa huku Chanika, nikampigia simu, tulikopo tunakaga wote Buguruni. Nikamwambia dada uko wapi? Nipo Chanika. Upo Chanika eh? Mimi nataka nije huko. Nataka uje, utakaje mama wawili wewe una watoto? Kwanza njoo. Nikaja huku akanioji akakojoa afu nachezea uto mikojo. Akanioji kuja kuwatazama, ndugu, nikamwambia ndugu ndio hivyo, mimi naamua bora niondoke popote mimi nife, lakini kwenda nyumbani siendi. Kwa sababu nikienda nyumbani dawa za huyu tupu, huku kutupo maduka mengine hakuna, mpaka uende Kariakoo. Je, nikienda kule kijiji dawa za huyu nitazipataje? Au ndio mtoto mpaka afe? Na mimi kukaa eti nitasema atakufa. Siwezi jua kwamba Mungu anamuua lini. Umeona? Au siwezi jua kwamba mtoto atakaa mpaka maisha yake, kwa sababu ataumwa, atazidiwa, ataumia yeye na anaumia na mimi mwenyewe, silali usiku mpaka asubuhi kuna kucha, ambia sawa. Basi akanipa sehemu pale, nimekaa kama siku kadhaa. Ndio nikaja nikakutana na yule mdada Dashakila kuja kunihojioji, ndio akanitafutia sehemu ya kukaa kama hapa, lakini maisha bado.
Na hapa ulipokuwa, hapo unapoishi, unalipia kodi ama inakuwaje?
Hapa bado hapajaanza kulipiwa kodi. Baada aliponiweka aliniambia nikae kwa muda wa mwezi mmoja. Baadaye sasa ina maana mwezi mmoja nianze kujipanga, kama ni biashara nifanye, ili mwezi unaofuata nifanyeje, nilipe kodi ya watu ya nyumba. Akaniambia kama utaanza kuja kulipia 15,000, kama utapata sehemu nyingine za kwenda, sehemu ya kwenda kuishi, wende ukaishi. Lakini bado napitia changamoto mno, watoto kama hivi.
Sawa. Na natamani kufahamu hichi, baada ya wewe kutoka nyumbani kwa kakaako, alikupigia simu labda kukuuliza?
Hakuna ndugu ya aina yoyote ambaye alonipigia simu mimi mpaka leo hii. Hakuna mtu alonipigia simu kwa sababu hawataki kujua kwamba mimi niko wapi. Kwa sababu akijua mimi niko wapi nitaweza kuwaomba misaada, na wao hawataki mimi wanisaidie msaada wa aina yoyote. Umeona, mpaka juzi kati nilishikwa vibaya, sina hela ya kitu chochote ndani, mtoto huyu hana dawa. Kwa kweli niliweza kutafuta sehemu au vituo niwapeleke watoto wao wakalelewe kwenye vituo. Kuna dada mmoja ndo akaniambia mama wawili usio ukafanya hivyo kuwapeleka watu kwenye vituo. Nilienda kweli, kuna kituo kimoja kipo kule mbele kwa Ngwaru kwa kule mbele. Akaniambia sisi tunapokea watu ambao hawana baba hawana mama. Kwa hiyo bado endelea kwanza kupambana na watoto zako, bado hujashindwa, pambana. Lakini mbona hawana chakula? Mtoto huyu kama hana dawa analia sana. Niliwaambia mimi ya maisha tena basi. Wale wakataa watoto hawa wataweza kukaa nao, mimi najiua. Nilifikia hatua hiyo kabisa. Kasema mimi hapa basi maisha haya mimi wanangu mimi nawaacha. Mimi bora nife. Ni yani mpaka naambia mama yake huyu mtoto tunakaa wote humu ndani. Nikamwambia mama Zuu mimi nakufa. Mimi bora nife. Anambia mama huyu ulipofikia ni mbali sana, usio ukafikia hatua ya kujiua. Nikamwambia bora mimi nife, siwezi kukaa na huyu mtoto.
Usilie.
Je, maisha yake mpaka lini? Watoto hawana nguo, mtoto huyu kama hana dawa analia sana tena sana sana. Sasa mimi nitakaa naye hivi mpaka lini?
Mimi sina biashara yoyote, sina uwezo na sina sehemu ya kukaa kama hivi. Huu mwezi unaisha mpaka mwezi wa 10 natakiwa mimi nianze kulipia hiyo kodi ya watu. Sawa, ile hela nilikuwa na uwezo mwenyewe, godoro nao, kitanda napo, lakini sehemu ya kukaa ni wapi? Niende tena nyumbani mimi Morogoro. Morogoro mimi nitafanya nini? Na yale yale au huyu mtoto afe basi bora waliokataa watakaa nao watawalea, lakini mimi uwezo tena kukaa na watoto sina.
Pole sana.
Kweli sina uwezo wa kukaa tena na watoto.
Pole, Mungu atakusimamia.
Raha ya kubeba watoto asubuhi, naondoka nao barabarani, narudi nakaa kule sina ninachokipata. Eti nanunuliwa chakula, napewa 1000 au 1500, mimi nakuja napikia watoto hao ugali. Saa nyingine nakorogea uji wanywe. La vipi ikifika tarehe ya kliniki ya Amana, kwa sababu ana kliniki mbili, Amana na Msasani, kwa sababu alipungukiwa kilo zilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo pale Amana wanakuwa wananipa maziwa, wanakuwa wananipa na karanga zile za hospitali na maziwa ya hospitali. Kwa hiyo maziwa yake nakuwa namchanganyia kwenye uji na zile karanga wanakuwa wanaweka kwenye uji ili kuzidisha nini? Kilo. Na akienda pale wanampima sukari imeshuka au ipo sawa, kilo kapanda ama haijapanda. Lakini siwezi,
Pole sana. Na mpaka hii leo baba wa watoto hawa haja kutafuta.
hajanitafuta.
Na wala ndugu mama nyumbani.
Yaani hawanitafuti, sina ndugu aina yoyote aliyonitafuta. Hakuna ndugu unaojua hivi nipo huku, lakini hakuna ndugu unaojua kwamba mimi niko wapi. Yaani kiufupi, hakuna ndugu unaojua kwamba mimi niko Chanika ama niko wapi. Hakuna.
Pole sana. Pole mtoto.
Kwa yaani hapa hata nikisema nipate umauti leo, kesho nimekufa. Kwa hiyo watu wachukue simu waangalie majina. Akikuta jina la dada, wakikuta jina la mama, wakikuta jina la kaka, wapige simu ndo atoe taarifa, jamani kuna maiti inaitwa fulani bin fulani inakaa sehemu fulani, kwa ndugu yenu amekufa. Ndo atapata taarifa. Lakini kiufupi hakuna mtu anayejua kwamba mimi naishi wapi, kwa sababu hawana msaada wa aina yoyote. Kubwa ni muache mtoto huyu aumwe kama vile unavyopoteza fahamu, labda Mungu amuue kabisa, na mimi siwezi. Sawa, yake jinsi alivyo, lakini siwezi kumwangalia kama unavyomuona hivi alivyo.
Pole sana.
Na Msasani pale akaniambia huyu kwa sababu umemchelewesha, lakini pale pale alipogundua laiti ndo angeanza kupata tiba yake huyu angeshapona, kwa sababu huyu mlemavu, lakini sio mlemavu kama watu wengine, ila kwa sababu ule ugonjwa umempiga muda mwingi, umemvunja vunja, umeona mpaka anapoteza fahamu. Ndo hivi. Kikubwa kwanza aongezeke kilo, ana kilo ndogo. Sasa hivi ana miaka 2 kasoro mwezi au kasoro wiki 2, lakini ndo kwanza ana kilo 7. Juzi ampeleka hospitali kumpima ana kilo 7 gramu 900. Kwa hiyo bado ina maana hata nikimpeleka kule hospitalini hawamfanyii mazoezi kama watoto wengine kutokana ana kilo ndogo. Kwa hiyo ameniweza kuniandikia lishe za mtoto, lakini lishe hiyo hiyo sijaweza uwezo wa kununua sina. Natakiwa kwa wiki apate mayai 3 ya kienyeji, lakini bado siwezi. Hajawahi kula yai mtoto huyu hata siku moja. Hizo dawa zenyewe pale pale, labda kama dawa hana pale pale wenzangu anichangie hela niende. Na kuna kama mawiki ya nyuma yaliisha, mtoto kakaa hana dawa hana nini. Nilichofanya nikaomba 1000 nikaenda Kariakoo. Nimeenda mimi mpaka kwenye kipindi cha Sauti ya Qur'ani pale Kariakoo pale. Nikafika kule nikaenda mpaka juu, wakaniambia hapa mhasibu leo hayupo, lakini kaka aliweza akanipa kama shilingi 5000. Kunipa 5000 nikatoka hapa nikaenda msikiti mmoja unaitwa msikiti gani kule Kariakoo. Kufika kule kuna mgonjwa mmoja kwa anamchangia. Kwa hiyo mimi itabidi nionyeshe karatasi yangu ya serikali ya mitaa, nikaa naombaomba madukani tu, nikuja kuangalia kama na shilingi kama 16,000 hivi. Nikaingia dukani nikamnunulia mtoto wangu dawa dozi 2 kapata nusu nusu, ina maana niseme robo robo. Kuna dawa nyingine ndio hiyo hajapata, na ndio maana unamuona ana hali hii, kwa sababu ile dawa ya mifupa hana, kwa sababu anatumia dozi 3.
Pole.
Ana ile ya kuweka ubongo sawa na kuacha degedege na kukakamaa, na hiyo ya mifupa ili usiku alale. Ndio maana sasa hivi ana leo kama ana siku kama ya 4 au ya 5 silali usiku. Silali tena, analia unavyomuona hivi hivi. Lakini kama unapopata dawa zote zipo vizuri, anakunywa dawa zake zote, anakula chakula, anashiba, basi.
Pole sana, pole na matatizo. Pole na matatizo yalokukuta.
Changamoto tumeombewa binadamu, ila kila binadamu ana kipimo chake cha changamoto zinazomkuta. Mtazamaji, kama unavyomuona mama huyu amejaliwa watoto watatu, naweza nikasema, ambaye mmoja ana miaka 8 ila bado yuko Morogoro, wawili ni mapacha ambao kuna Rahma na Rashma. Rahma ana matatizo ya utindio wa ubongo, anashindwa kufanya kazi zake kama mtoto, anashindwa kucheza na wenzie, muda wote anabebwa na yuko mikononi kwa mama yake. Hajawahi kukaa chini mpaka hapa alipo, na kwa sasa hivi ana miaka 2 kasoro naweza nikasema. Mwenzie anazurula, anatembea vizuri, anakula kila kitu, lakini huyu kula kwake ni shida, anakunywa uji ndio chakula chake kikubwa anachokula. Unaweza ukamsaidia na pia unaweza ukawasiliana naye, namba zake zitapita hapo chini ya screen yako kama unavyotazama, ili tuweze kumsaidia chochote kitu kwa ajili ya kuendeleza matibabu ya binti yake, lakini pia mwenye uwezo wa kumsaidia pesa kwa ajili ya kufanya biashara ili aweze kupata nyumba ya kukaa au chumba cha kukaa, kwa sababu hapa anapoishi sasa hivi amewekwa na mtu kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa maana hiyo mpaka mwezi wa 10 anatakiwa aanze rasmi kulipa kodi ya hapa anapoishi. Natamani useme namba za ambazo mtu akitaka kukusaidia anaweza akakutumia labda chochote kitu.
0718261784.
Na hizo namba jina linatokea nani?
Jina linatokea Mwanamisi Mnyimvua.
Sawa. Kama ulivyosikia namba ndio hizo ambazo amezitaja, na unaweza kumsaidia pia kwa chochote kitu ulichokuwa nacho. Kama una nguo za watoto, una chochote kile unatamani kumsaidia kwa ajili ya kuendeleza matibabu ya mtoto wake, lakini pia kumpa chochote kitu kwa ajili ya kufanya biashara yoyote, unaweza ukamsaidia kupitia namba hizo hapo. Kwa yule ambaye anatamani kuja kumuona, pia unaweza ukampigia kupitia namba hizo, ukaja huko anakokaa Chanika Zingiziwa, ukaja ukamuona na ukapata nafasi ya kuzungumza naye na kumpatia chochote kitu. Hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Asante kwa muda wako. Mimi naitwa Lane na nyuma kamera ni Jema.